Hii ni YangaTV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika YangaTV tutaangazia michezo miwili ya kirafiki kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Augsburg
Nzengeli amejaza ndani kule, Jean Otos Baleke.
pamoja na ule wa TS Galaxy FC. Pia kikosi cha Yanga kimeendelea na maandalizi kuelekea msimu ujao pamoja na mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Uongozi wa Yanga umeendelea kusajili wanachama wapya, huku mara hii ikiwa ni katika ardhi ya Nelson Mandela, Afrika Kusini.
I love you Yanga.
Wiki hii katika YangaTV tutaangazia mchezo wa Yanga dhidi ya Augsburg katika mashindano ya Mpumalanga nchini Afrika Kusini, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Mbombela Stadium na Augsburg kaibuka na ushindi wa mabao 2-1. Ni Jean Otos Baleke ambaye aliipatia Yanga goli pekee katika mchezo huo. Bao la Jean Baleke limetosha kuwa utambulisho kwake kwamba ni mwananchi.
Prince Dube, Duke Abuya, Dube mali katika njia tena, ameshindwa kupata Jean Baleke. Mali iko pembeni,
Kushindwa kuendelea kwa Boka kumemleta upande mwingine mwa uwanja ya kwa Satola.
Max Nzengeli anakaa tin. Max amekataliwa, ameondosha mpira. Jaza ndani kule, nakataa golikipa Djigui Diarra, ananyosha mwingine huu, lakini unakwenda Azizi Andabwile. Max Nzengeli, Max Nzengeli amejaza ndani kule, Jean Otos Baleke. Humu tu Young Africans wanapata bao moja kupitia Jean Otos Baleke. Nani aliyekwambia Baleke hana uwezo wa kufunga? Nani aliyekwambia Baleke ni waovyo? Hapana, huyu ni mwamba kabisa. Jean Toria Baleke kule Kinshasa anaitwa ndege kwa tabia hii ya kufunga kwa kichwa. Akiwa Standard de Lemba alipewa jina la Toria, yani ndege ambaye anaruka sana hewani. Mali ilipikwa Manyema, Kindu ikajazwa ndani, Kinshasa ikawekwa ndani ya net. Jean Otos Baleke.
Anaweza kukosa kujua kufanya vitu vingi, lakini si kufunga bao. Jean Otos Baleke anapita pale pale mbele ya Maximilian Baua na anaugonga utosi ambao unakwenda kujaa kwenye kamba za Jaga na kufuta sifuri kwa wananchi kuiandika moja. Sasa wanasaka bao jingine la kusawazisha.
Haya, Jean Baleke amenyanyua mpira mrefu, ni kona, alitafutwa Prince Dube Mpumelelo, mwamba huyo hapa. Kona ya nne hii kwa Yanga, huku Augsburg akiwa amepiga kona saba tayari mpaka sasa. Duke Abuya amejaza ndani huko, anacheza kwa kichwa, mpira anaokamata golikipa Jaga.
Fanya kazi nzuri sana Dickson Job kwenda kupiga kichwa ile mpira, lakini katika uelekeo ambao mlinda mlango alisimama, haikuweza kumsumbua, lakini on target kwa Yanga,
Wameupoka mpira wananchi, pasi imepitishwa Prince Dube, Duke Abuya imenyanyuliwa cross ndani huku, imepita mpaka Max Nzengeli. Max anajaza ndani kule, Dube! Wewe mungewaambia nini wananchi?
akiamini kwamba wanastahili kupata kona, lakini kwenye shambulizi ambalo waliingiliana wachezaji wawili Petkov na Dosh, mpira ambao ulidondoka kwa Prince Dube, gusa ule mpira ambao umetoka nje na ni goal kick kama ambavyo inaonekana.
Max Nzengeli umenyanyuliwa mpira ule kwa Jean Otos Baleke. Baleke amekataa golikipa Jaga. Baleke ana uchu
Naam, nataka kuonesha kwamba yeye ni hatari kwa kiasi gani mbele ya lango la timu pinzani. Katika nafasi ile alijaribu kuchungulia, lakini pale pale aliposimama Jaga
Yao Kouassi Attohoula ameujaza ndani huku katika nafasi, oh!
jaribu.
Tazama kwa Pisa marejeo, aliguswa na kiwiko cha Jean Baleke wakati amekwenda juu, na moja kwa moja mwamuzi alipuliza filimbi kuita watabibu kwenda kumtazama.
Mara baada ya mchezo huo, kikosi cha Yanga kilirudi tena mazoezini ili kujiandaa na mchezo mwingine dhidi ya TS Galaxy FC, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni Prince Mpumelelo Dube ambaye alikwamisha mpira wavuni. Hakika usajili umeanza kulipa.
Maxi anafanya kazi nzuri sana. Maxi anaiacha pasi pembeni kwenda kwa Stephane Aziz Ki. Stefane inakuwa pasi chini ndani kwa kile unakataa Galaxy. Unaondolewa kwenye hatari. Ile TS maana yake ni team Sukazi Galaxy. Mwenyekiti na mmiliki wa timu hiyo. Haya, anafanya makosa mpira bana kwenda kupitishiwa Prince Dube. Prince Dube! Mwana wa mfalme, muuaji anayetabasamu, anaifanya kazi yake kwa ubora ule ule wa siku zote. Sumu na maziwa vyote vinauzwa dukani, utachagua wewe utake nini hapo. Lakini Prince Dube ambaye anawatanguliza Yanga kwenye mchezo huu. Jean Baleke alifunga mchezo uliopita licha ya kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Augsburg, na Prince Dube naye ameweka mpira kwenye kamba dhidi ya wenyeji Galaxy. Haya, Stephane Aziz Ki ametanguliza pasi ndefu ile kwa Chama Clatous, mpira umetoka nje. GSM Chunya anamuona sasa akiwa na jezi ya Yanga. Haya, yao anazunguka jeshi na kuweka cross ndani kuta na kumtafuta Prince Dube. Narejeshwa kwa Nixon Kibabage. Arida Ucho. Ucho amechezewa vibaya mpira ambao anaanzisha haraka haraka. Ameanzisha kwa Max Nzengeli. Anajaribu shuti kali Maxi, mpira ambao anababa. Inuliwa tena mpira juu kwa Chama Clatous, bado yuko na boli Chama. Kwenye nafasi nzuri Max Nzengeli anacheza mlinda mlango. Fanya kazi nzuri sana mlinda mlango Tapi Eleza. Kwa kwenye nafasi nzuri sana ya Maxi kuandika bao la pili. Kisha akaenda kukamata tena ule mpira.
I love you Yanga. Mwah.
Kikosi cha Yanga sasa kinajiandaa na mchezo wake mwingine dhidi ya Kaizer Chiefs katika mashindano ya Toyota Cup ambao utapigwa Julai 28. Uongozi wa Yanga umeendelea kusajili wanachama wapya huku mara hii ikiwa ni katika ardhi ya Nelson Mandela, Afrika Kusini.
Ilikuwa ndoto ya muda mrefu kuona Young Africans inatapakaa kwenye bara lote la Afrika. Na sasa hivi tunapozungumza, timu yetu makao makuu ni Dar es Salaam, Tanzania, lakini hapa Afrika Kusini si tu kwamba tuna mashabiki, tunao wanachama ambao katiba ya klabu yetu inawatambua. Tujipigie tena makofi. Naamini mmeanzisha hili na kuna wengine wataiga, na wakiiga, mwenyekiti, hii klipu itunzwe vizuri. Siku watakayoiga nyie mwe mnashare tu kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba klabu kubwa ilianza, wengine mtafuatia.
Klabu hii ambayo mwakani kama alivyotangulia ndugu yangu Ali Shabani Kamwe kuambia itafikisha miaka 90. Katika hii miaka 90 klabu hii ilikuwa ndani ya mwaka mmoja inakusanya shilingi milioni 10 kama ada za wanachama. Mwaka mmoja. Lakini kwa mfumo wa mabadiliko ambao klabu hii umekwenda kuupitia na kuwarasimisha washabiki kuwa wanachama, sasa hivi klabu hii toka programu hii imeanza tayari na uwezo wa kutengeneza zaidi ya bilioni 2.5 tangu mwaka 2022.
Mwisho tumalize na wiki ya wananchi ambayo itafanyika Agasti 4 katika dimba la Benjamin Mkapa, na hapa ni utambulisho wa wachezaji wa Yanga Sports Club msimu uliopita.
Le capitaine, Bakari Nondo, Mwamnyeto, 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 Bakari Nondo, Bakari Nondo, Mwamnyeto.
Team captain Djigui Diarra.
Wediara, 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 Gatie Diara, Priye Gatie Diara, Priye Gatie Diara, Priye Gatie Diara, Wediara.
Huyu ni kipa, sio kipa golikipa tu, ni kipa kweli kweli, sio kipa shati, ni kipa kweli kweli.
Msheri,
Huyo hapo, huyo hapo mwamba, mwamba Msheri.
we Msheri, wewe Msheri, wananchi
Ndio.
Wankare, Dennis Nkane, wapi kelele, wananchi, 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 Faridi Musa.
Farid Musa.
We Clement, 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 Clement Mzize. Bienvenue na Tanzanie, Joyce Marissa, je suis mon frère. Bienvenue Tanzanie, Joyce, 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 Marissa. Fondese. Je suis Congo, je suis Mboka kuna na Congo.
Jesse,
Je suis Morocco.
Chapa! Chapa! Chapa!
Je suis Morocco.
uwezo mkubwa kabisa.
Je suis Morocco. Je suis des balles. Je suis des balles. Je suis des balles. Je suis des balles. Twende, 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 twende. Ba, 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 ba. Baka. Twende tena. Ba, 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 ba. Baka. We.
Hiki ni kisiki cha mpingo. Kijana mwenye nidhamu ya hali ya juu, uwezo mkubwa kabisa, anawatumikia wananchi. Huyu ni mwananchi Ngushi. Anawaambia wananchi nipo.
Muda! Muda! Muda zile yaya wananchi! Chapa! Chapa!
Huyu ndio Mudathir Yahya. Msimu uliopita hata tulipoyumba pale katikati, alipokuja kuinasa nafasi hii yeye, pengo likazibika vizuri kabisa. Mudathir Yahya anaendelea kuwatumikia wananchi. Anaendelea kuwatumikia. Njoo mwanangu, msimu huu tunategemea makubwa zaidi kutoka kwako.
Azizi. Azizi Ki. Azizi. Bienvenue mon ami Aziz Ki.
Tabu iko pale pale. Tabu iko pale pale.
Wanasema tabu iko,
Tabu iko pale pale.
Jangu, Jangu alilia ucho. Jangu, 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 Jangu.
Jangu Khalid Aucho. Jangu. Khalid Aucho.
Sure Boy.
Wenyewe watoto wa mtaa upenda kumwita Babu, Babu, Babu
Babu Kaju.
Babu Kaju.
Wewe
Hiyo ni mido ya mpira. Jobu.
Wenyewe wanapenda kumwita The Shark, The Shark, The Shark Dickson, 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 Jobu, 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 Dickson, Jobu.
Yupo. Zawadi.
Mauya.
Zawadi Mauya, twende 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 twende. Zawadi Mauya wananchi. Boy, Kenneth, Kenneth, Mu,
Kennedy, Kennedy, Kennedy.
Wewe G, G,
Kennedy, Kennedy. Soda.
Wanasemaje kitenge wanaita Zuzu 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 Zuzu.
Zuzu, Zuzu, Zuzu,
Mon frère, bienvenue, mon frère Tanzanie. Mon frère, bienvenue Tanzanie. We, we, Zuzu, Dadek, Zuzu, Dadek. Wewe hazina ya taifa.
Klabu iko pale pale.
Shehe wangu Kitenge, hebu mwagie sifa Kibabage.
Huyu ni hazina ya Tanzania.
Ndio.
Kijana mdogo kabisa. Anaingia kwenye klabu kubwa kabisa ya Dickson Kibabage.
Yes sir. Kibabage. Kabisa kubadilisha balbu. Bwana Zebwela Kule Afrika.
Na bwana. Hey.
Mwamnyeto akisumbuliwa na balbu anamuitaga Kibwana ambadilishie.
Huyo ndio Kibwana Shomari. Karibu sana mwanangu.
Na pesa yo kombo ya sika. Robandalelo kombo nayo Katabuka. Maxi Katabuka. Maxi Katabuka. Kombo nayo ya sika. Maxi, Maxi, Maxi Katabuka.
Yao Atoula.
Tutaelewana tu.
Karibu sana.
Jangu, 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 Gifti Jangu. Gifti Jangu. Wananchi,
Yes!
wananchi, nungu, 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 twende, Kasalio, nungu, nungu, wewe,
Casemiro.
nungu, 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 wewe,
Skudu. Huyu ndio mwalimu, huyu ndio mwalimu. Ndio. Team coach, team coach Kamondi.
Wananchi, twende makofi.
Makofi kwa team coach.
Pwa, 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 pa, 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 pa. Wananchi!
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
I love you Yanga. Mwah.